Hili ni gari la polisi unaloliona hapa, na hapa ni Arusha mjini. Mkusanyiko wa watu ni mkubwa. Tukio ambalo limewakusanya watu ni tukio la kijana kuuawa kwa kijana Dangote ambaye alikuwa tishio Unga Limited, lakini pia maeneo mbalimbali ya Arusha, akiwa na matukio lukuki ya kuua watu, kupoteza uhai wa watu. Na siku ya leo habari zimeenea kuwa Dangote ameuawa na eneo la mochwari arushamjini. Dangote yuko hapa na watu wamefurika kuja kumtazama, kuja kushuhudia, je, ni yeye au ni nani? Hilo ni gari la polisi, na unapoona pale chini basi kuna mbao ambayo kakitanda kachaga ambako kametandiko kuhakikisha kuwa Dangote wananchi wanataka kumshuhudia pia ni yeye au sio yeye. Kwa hiyo kwambie tu kweni Kiswahili TV na habari na burudani, hapa ndipo pahala pake, hakikisha unakaa nasi. Lakini pia tumeongea na raia wema, tumeongea na wananchi ambao walikutana na tukio hili. Kama unavyoona, huu ni msafara wa watu ambao wamejipanga kuweza kuona mwili wa Dangote. Unaona kwenye picha watu wamekaa kwenye msafara kuhakikisha kuwa wanashuhudia, je, ni Dangote au ni nani? Hapa ni Arusha mjini, ni mochwari ya Mount Meru, Mount Meru Hospital. Siku ya leo ameuawa kijana ambaye alikuwa anasumbua sana watu, anajulikana kama Dangote, alikuwa anafanya mauaji zaidi. Niko na watu pia hapa. Bana, mambo vipi?
Shwari ase brother.
Kifo cha Dangote unakiongeleaje?
Ase mimi nakiongelea kwangu kama ni kama furaha kwa sababu anatutesa huko mtaani, mabaiki yenyewe anayakata kinyama.
Uko mtaani alifanya kitu gani kikubwa ambacho?
Jana yenyewe alikuja sana
Ase tunatoa baiki ya kumchoma nayo huku ametusumbua ase.
yenyewe nitakuolea hapa yenyewe tumkalishe.
Kakimbia hadi na pikipiki ase. Oya, simama baba, tunataka tumchome na baiki hapa hivi, baiki hapa hivi. Baiki hapa hivi ase.
Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Arusha unaishi sehemu gani?
Naishi kwa Mode kule, Migungani madukani.
Kifo cha Dangote unakiongeleaje?
Mimi nakiongelea ni poa tu. Naona ni sawa tu. Kwa ajili ametulia mtoto wetu wa miaka 15 anaitwa Zuli. Roho imetuuma sana mpaka sasa hivi roho inatuuma. Na ni jirani na mamake yuko ni jirani yetu. Na bibi yake yupo.
Dangote tofauti na ndugu yenu, ilikuwa kuwaje mpaka akamuua ndugu yenu?
Alimvizia njiani uchochoroni.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 1 jioni.
Ilikuwa kuwaje?
Alikuwa anatoka kumpokea mwenzake ndo akafika njiani akamchoma kisu cha ubavuni.
Okay, kwa hiyo kifo chake ni sherehe.
Yaani ni sherehe. Mimi ningepata, yaani ni sherehe si kwetu kabisa kaka. Na tunafurahi na tunatamani tumchome moto ili tuhakikishe ameisha. Tunaona kabisa ni roho inatuuma sana. Yaani tunaona hivi mngetupa tumburute tumpeleke pale alipomuulia mtoto wetu. Yaani pale alipomuulia mtoto wetu tunatamani sana tuende naye, tumburute tuende naye ndo tuhakiki. Hapa bado.
Sababu kubwa ya kufanya matukio kama hayo ulisikia ni nini chanzo?
Mimi sijui chanzo lakini tunataka tujue hivyo hivyo.
Anaweza akawa na mtindio wa akili.
Na alikuwa mzima kabisa. Kwani ni mzima, tumemlea mwenyewe, ameacha shule darasa la 4.
Oh, kumbe ni kijana mnamjua.
Ameacha darasa, amesoma shule.
Tumekaa naye magereza pale na
Habari mama.
Salama.
bado yenyewe alikuwa anatusumbua.
Kamera hii hapa. Unamfahamu Dangote?
Namfahamu sana.
Unamfahamuje?
Dangote ni mtoto wa jirani yetu.
Ehe. Tabia ya kuua watu ilitoka wapi?
Yaani mwaka juzi tulisikia kwamba alimuua mtu akapelekwa magereza. Alipopelekwa magereza akatoka, ndio tukasikia na wiki ya pili akaanza kuua mtaani. Alimuua mtaani, aliua watu wawili. Mtu wa kwanza ni mtoto anaitwa mtoto wa nani wa Ali Mondei, mtoto wa kipekee. Siku ya pili akamua Zuli, mtoto anayemaliza form 4 ambaye yuko chuo.
Alikuwa na mtindio wa akili?
Hapana, hana shida yoyote. Tangu mamake ana mimba tunamuona, tunamjua.
Nyie mlimkosea nini mpaka akawa anafanya mauaji?
Hatujamkosea kitu chochote.
Aisee, hamna noma.
Majina yako nani?
Aisee, mimi naitwa Joseph Lucas.
Bwana Lucas, huko hapa kuja kushuhudia tukio la Dangote kuuawa, unaliongeleaje?
Baba, huyu kijana ametusumbua, klabu hatuendi wauni. Tukutane tunakimbia sasa hivi. Yaani kwanza tutaishi kwa amani sana sasa hivi kwa sababu ni hatari, uchali ametunyima amani yani kabisa. So mama so baba, hamna mwenye amani. Mpaka si wauni wenyewe tumenyoosha mikono. Baba, kweli.
Aliwatesa kiasi gani?
Yaani siwezi kuelezea mateso kwa sababu ni balaa. Tunaona umati wote huu.
Yani watu yani wanateseka, yani watu wanateseka wote. Yani mpaka mbibi mbabu wote, yani mateso. Ni balaa.
Asante. Asante ndugu mwandishi, nashukuru sana.
Majina yako nani?
Kwa jina maarufu naitwa mtaalamu wa mboga mboga Jovita Francis Filipo aule pande za maua kwenda Uswahilini. Ila huyu Dangote tunapomjua sisi, kama sisi jana ametutesa kule mtaani kwetu. Alikuja mida saa 11 jioni akawa analeta shida. Sasa tumepambana naye mpaka saa 7 usiku. Alikuwa amevaa jezi ya Yanga. Ila sasa hivi nimekuja hapa nimemhakikisha ni yeye, alikuwa na kovu hapa na ameua watu 7. Sasa kama watu 7 umati huu, watu wengine wanasikia tu Dangote Dangote. Tunashukuru kwanza.
Pigwa baba yani.
Pole sana. Mambo
Mapoa kakaangu mzima.
mzima, unaitwa nani?
Naitwa Neema, nakaa huko sokoni wani.
Unaishi sokoni wane kule ndio Dangote alikuwa anaishi.
Yaani kila siku hatukai kwa amani kakaangu. Saa 10 kwanza watoto wako ndani. Mimi yenyewe kalikutana na mimi kanipiga hiyo kibao, umeona? Nilivyopigwa jamani mimi nimechanwa, kanipiga kama mjali. Acha tu kakaangu. Tunashukuru sana Mungu amekufa jamani, huko aende.
Na niambie, ilikuwa kuwaje? Ulisikia taarifa alishaua watu kama wangapi?
Kama wanne hivi, wawili mtaani kwetu na wao wengine huko mitaa ya jirani.
Aise, mbona ni kijana mdogo tu, hizi tabia alizitoa wapi?
Nani kijana mdogo sana, tabia zake hatujui ametoa wapi, na tunamjua alikuwa ni rafiki yetu, tunaongea naye, tunapiga naye story, lakini amekuja kubadilika tu dakika mwisho hata hatuelewi ni kwa nini.
Hajawahi kuwaga na mtindio wa akili kidogo?
Hapana, labda kwa sasa hivi tuseme akipimwa anaweza kutoa labda alikuwa anakula unga au kitu chochote kinachomfanya akili zake ziwe resi.
Aise, pole. Majina yako nani?
Naitwa Neema Kalisti jamani.
Nayo kwenye mazishi.
Watakutana naye kwenye mazishi yake kwa kweli, kwa sababu hapa kwa huu muda uliobakia ni ngumu, kwa sababu serikali tayari ishaingia hapa, kwa hiyo ni ngumu kuweza kuona. Japo nilipambana kwa uwezo wangu ili watu waone, lakini ndio hivyo, serikali ina mkono mrefu, huwezi kushindana na serikali. Serikali inachokizungumza ndio hicho hicho natakiwa kufuata.
Mwisho kabisa wahakikishie kwamba amekufa, maana wanasema walimuona akiwa na hema.
Amekufa. Mimi nina picha hii hapa, nimeenda mochwari kumuona. Kwa hiyo ngoja niwaonyeshe picha. Jamani, mbona ni nini sasa? Picha hii hapa.